Kitendawili cha kutegua kifo cha afisa wa kikosi cha jeshi. Wingu la huzuni lilitanda katika kijiji hiki cha Kapkiamo, jamaa na marafiki wakibakia na maswali mengi kuhusiana na kifo cha jamaa huyo. Kulingana na familia, mwendazake alikosa kurejea nyumbani baada ya kwenda dukani usiku wa jana.
So tukajiuliza kwani hako wapi? So tukaita watu nikamwambia hebu tuingie msituni tutafute hii mtu sababu nasikia alikuwa amekunywa pombe. Tukazunguka hiyo milima yote mpaka saa 4. Nikakuja nikapata ndugu yangu Joseph mwenye anafanya AB Marigat. Akaniambia hatukusikia. Tukatafuta kupika mwisho huko msituni ya mwisho saa 5:30. Ndugu yangu Joseph akanipigia simu. Akaniambia jamaa amepatikana amejinyonga kwa hiyo mzee anaitwa Charles Kachekere. So murudi tu.
Aidha, inadaiwa kuwa mjane wa mwendazake amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na mzee mwenye boma ambalo mwili wa marehemu ulipatikana.
Ni kama huyu jamaa alipoenda kunywa kidogo, anaanza kufikiria kuhusu vile huyu jamaa anatumia bibi yake, ndiposa akaenda kwa jamaa. So kufika pale singeweza kuelezea kwamba alijinyonga kwa sababu hakuna mtu alimwona kwa macho akijinyonga. Ni vile tu tulipata kama anasimama akiwa na kamba kwa shingo.
Kufuatia ongezeko la visa kama hivi, wakazi wamehimizwa kuwahusisha viongozi wa kidini na pia wazee wa kijiji ili kusuluhisha vita vya kinyumbani. Kimani Githuku, K24, saa 1.